Hii mimba siyo yangu.
Ulilazimisha tufanye hii mimba ni yako na lazima uikubali. Je, usijiche tutauana.
Asa tumefanya mara moja tu, unapataje mimba?
Aliyekwambia mimba mpaka ufanye mara 10 ni nani? Tafuta njia na sio ukataa.
Mimi hapo sina cha kusema, lakini wewe kaitoe tu.
Siwezi kufanya ujinga wa kuua mimi.
Sawa, lakini mimi nitakimbia nisikamatwe na polisi.
Kwani huko Kahama hamna polisi? Maana najua utaenda huko, hauna sehemu nyingine.
Kahama nikifika nani ataniona unadhani?
Uliyataka wewe mwenyewe yote haya kazi kwako.
Wewe pia si ulikuwa unatoa ushirikiano?
Je, unanipiga mimi?
Mke wangu, mbona mwanao siku hizi anachelewa sana kurudi?
Sijui mambo yao ya shule, nitamuuliza akirudi mume wangu.
Sawa, lakini nilikuwa nakukumbusha tu mke wangu, na kwa umngalia sasa hivi kashaanza kuwa mkubwa.
Sawa mume wangu.
Ndio, kwa sababu usingekuja kwenye maisha yangu nisingekuwa wa kuumiza kichwa namna hii.
Lakini mimi nilikwambia tusifanye ona sasa. Lakini mpenzi wangu, kila jambo hupangwa na Mungu.
Nakupenda sana mke wangu.
Umenikumbusha zamani nilikuwa nakusubiri kwenye mwembe.
Mimi ndo nilikuwa nakusubiri sana.
Ngoja nikuletee chakula handsome boy wangu. Umezoea kunipiga sana, sasa ngoja nikuoneshe maongezi ya hekima na busara. Chakula baba.
Asante sana.
Hii mimba ni yako na nikifika nyumbani nataka nisemesia kwa mzigo ya hii mimba. Hiyo mimba umeipata wapi wewe toto? Baba yako hapa na hasira sana na wewe.
Huku usije utaacha ndala. Inaumiza sana when you fight for your child's education and then he embarrasses you with his foolishness.
I'm sorry my husband, the mistakes have already happened.